Than we found it.
Na baada ya msako mkali uliofanywa na mamlaka ya kitaifa ya ujenzi nchini NCA katika kaunti ya Mombasa uliobaini kwamba baadhi ya waendelezaji wa majengo huongeza ghorofa kinyume na mipango ya ujenzi ulioidhinishwa, mamlaka hiyo sasa imetangaza kuimarisha ukaguzi wa majengo kote nchini ili kudhibiti ukiukaji huo na kuimarisha usalama wa majengo. Wakizungumza wakati wa kongamano la ubunifu la NCA, washikadau katika sekta ya ujenzi wanasema baadhi ya waendelezaji wa majengo hupata vibali vya kujenga idadi maalum ya ghorofa, lakini baadaye huongeza ghorofa zaidi kinyume na sheria na bila tathmini mpya ya kitaaluma. Wameonya kwamba hali hiyo imeweka hatari maisha ya watumiaji wa majengo na kudhoofisha pia usalama wa miundo hiyo. NCA imesisitiza kwamba wakandarasi, wahandisi, wasanifu na wamiliki wa majengo watakaobainika wakikiuka sheria watakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria.
Number six,
So you find that a project has been approved for 10 floors, then they go maybe up to 12 floors. And that's a very serious issue because it's already you are violating the approval requirement of the first thing. And the next thing is because you are also risking the public safety issues, because anytime you add the design consideration in the initial stages, did not actually factor in the additional floors that you are giving in.
We practice prevention so that the houses which we have seen coming down, so that we are there with the code also, because there's a code which has come out, which we didn't have there before. 2024 code has come out and is related to this one.
The NCA has a recommendation that to partner with the World Bank to ensure that there are finances which perhaps will help boost our capacity as contractors.
Naam, huko Isiolo ni kwamba wazee wa ukoo wa Warsu wame